Sala na dua, ndoto mwisho hutimia. Kasri hino dibaji, meseji nawaletea, katika chetu kijiji yale yanayotokea. Nipe, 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 sikio nikusimulie. Nipe, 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 macho nikusimulie. Kasri ya matajiri, mahali palo pazuri, tamu kama halua. Hata watoto wazuri wasikiapo kasiri, kuisha wamenogewa. Kasri, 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 kasri ya mtemi. Kasri, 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 kasri ya mtemi. Kasri, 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 kasri ya mtemi. Kasri, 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 kasri ya mtemi.
Tamima! Nilikwambia utakuwa wangu tu. Naona sasa ushaanza kuniandalia. Ah! Mkuu! Mwacheni! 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 Haina haja askari. Hata mbuyu umeanza kama mchicha. Askari, twendeni.
Mme wangu, si washaenda, ushakojoa tayari.
Ah, nimekojoa tayari. Tamima, ingia ndani. Ingia ndani huko.
Tamima, unajua kwa hivi sasa kasri ya Mtemi imekuwa na shida. Shida ni yako, ambayo ni shida ya mapenzi. Ndugu yangu Zimba anakupenda. Na wewe naye wasema unanipenda mimi. Mpaka imefikia wakati tunaweza kukaa faragha kama hivi. Naona kuna shida itakuja. Mimi naonelea tafadhali mpende tu Zimba, uniache Tamima tafadhali.
Ha, Shelly, huwezi niambia niachane na wewe wakati mimi nina mapenzi na wewe.
Tamima, lakini Tamima babangu atakaposikia na nadhani Zimba atanielewa vipi akinisikia hivi?
Mimi nina mapenzi na wewe. Huwezi niambia tuachane wakati mimi bado nakupenda.
Achana na mimi.
Shell. Shell, Mimi nakupenda bwana.
Basi basi hizi kelele zako utaitwa na kijiji hapa hata mimi.
Ua langu la waridi ni wewe mama, wawe wawe nzourie wari na mboga zani nao kakuku zakaenda were na honda nkaka bibinda nao kamuzi.
Tamima!
Mama, kasiri ya matajiri mahali palo pazuri tamu kama halua, hata watoto wazuri wasikiapo kasiri kuisha wamenogewa.
Shelly, najua wampenda sana mwanangu na mwanangu naye pia nakupenda, lakini itakuja leta madhara baadaye.
Mama, kama kuna dawa ya mapenzi ambayo unaweza nipatia nile nisimpende mwanao tena, naomba nipatie mama.
Kaima mwanangu, hebu twende.
Kasri, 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 kasri ya mtemi. Kasri, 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 kasri ya mtemi. Kasri, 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 kasri ya mtemi. Kasri, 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 kasri ya mtemi.
Aha, ama kweli kasri ya Mtemi imenawiri hivi sasa, kwa maana tuna mimea mingi ambapo wakulima wananyunyizia mimea hiyo bila hata matatizo. Maana hata kile kijito cha pale cha zamani kilichokuwa hakina maji, sasa kina maji mengi. Watu wananyunyizia tu mimea yao bila matatizo.
Hebu achana nayo mambo mwanzo. Hivi wenzangu, mshaifikiria nani atakaye waoa katika kasri ya Mtemi?
Rafiki yangu, mi naona kuchezewa na wanaume wa kasri hii. Mwanaume anakuja kwa kasi ya kusi. Oh, nakupenda Salui, nitakuoa. Akishakamilisha mahitaji yake, huyo anakuwa kunguru anaruka.
Pole sana mwenzangu, ila mimi kuna mwanamume nampenda naye ananipenda. Ila swali kwako, wewe ni mtoto wa kike, jishaue mama, ama wawaza nini?
Kwa sasa naona mjomba wangu Kavirondo akinisaidia. Kumbuka yeye ni mganga mtaalamu.
Atakusaidiaje? Ama wanidanganya unaye mchumba?
Hapana, pevuka wewe. Mjomba wangu amekuja na uchawi mwekundu kutoka Kongo.
Sasa uganga wake utakusaidia nini wakati hiyo ni kazi yake?
Ama kweli wewe mumumu mzungu wa reli. Ameniahidi atanifunza uchawi. Hivyo basi, mchumba yoyote katika himaya hii nitampenda na atakuwa wangu tu,
Salui, kumbuka mapenzi ya uchawi sio mapenzi, ni upofu tu.
hata yawe kiziwi. Kuna mwanaume namtaka wa wangu milele,
Mwanaume gani huyo?
mwana wa Mtemi Shelly.
Dude.
Ndio mtemi.
Huyu mpishi huyu anastahili sifa kubwa sana. Kama ni wewe Dude.
Ah, mkuu, mambo yangu hayo.
Ni mimi ndo nimepika huyo kuku mkuu. Mimi Deche.
Ah, Deche.
Ni mimi Deche. Mbona kila siku namsifu Dude?
Nakubali kabisa. Hili kasri la mtemi Ndio mambo yote.
kazi yangu hiyo.
Yaani Deche.
Ndio mkuu.
Wacha kujipatia sifa kede kede ati kuwa wewe ndiye uliofanya haya. Na hizi ndizi
Hizo ndizi zikaleta Mataro.
Mimi Mataro ndo nimeleta ndizi hapa.
Oh.
Ndio mkuu.
Kuna kitu Dude amefanya leo.
Mkuu wao anajisifia sifia tu. Wewe unaniamini mimi askari wako shupavu?
Kweli kabisa Dude, huu ndizi huu huwa naupenda sana mimi huu. Naweza kula hata mkungu mzima kwa siku.
Anayetanga na jua kweli mengi huyajua, juhudi sala na dua, ndoto mwisho hutimia. Kasri ino Dubai, meseji nawaletea, katika chetu kijiji yale yanayotokea. Nipe, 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 sikio nikusimulie. Nipe, nipe, nipe.
Wewe unakula kidole cha mfalme?
Mwache. Mwache. Ah, mkuu, mwache, mwache. Nimesema mwache.
Ah, lakini mkuu anachukua kidole chako bwana.
Hakuna cha lakini. Huyu si chizi kama vile unavyofikiria wewe.
Mkuu, ilikuwa ina maana gani uliposema yule sio chizi?
Yule si chizi. Inaashiria ya kwamba siku zinazokuja hili kasri litawaka moto.
Moto?
Ndio.
Moto gani huo mtemi?
Sielewi pia mimi.
Hamtaelewa. Hamtaelewa. Lakini habari ndio hiyo.
Anayetanga na jua kweli mengi huyajua, juhudi sala na dua, ndoto mwisho hutimia. Kasri ino Dubai, meseji nawaletea, katika chetu kijiji yale yanayotokea. Nipe.
Ah, mzee mwenzangu, habari gani?
Ni mzima.
Mguu huu ulikuwa ni wa kwako wewe, naja kwako kukuuliza ni vipi kuhusu mpango wa mtoto wako kuolewa na mzee na mtoto wa mzee Mtemi.
Hiyo mpango iko.
Imefikia wapi?
Lakini bado nangoja ngoja, lakini mipango iko.
Unangoja ngoja nini?
Nangoja kidogo mpango iendelee.
Unangoja ngoja nini mzee mwenzangu?
Ningoja mwanzo kidogo.
Iendelee nini na wewe unakosa bahati. Sasa wacha kuzubaa. Wacha kuzubaa, wewe unaacha utajiri. Hujui kuwa mtoto wa Mtemi ni watu matajiri sana? Hujui hilo?
Najua.
Nangoja ngoja.
Unangoja nini? Wewe ni mjinga.
Nani tu?
Wewe ni Nakutusi. Wewe ni mjinga.
Ninyi sio kusamehewa. Twendeni kwa mtemi. Twendeni kwa mtemi.
Tumefanya nini sasa?
Hamjaona mlichokifanya?
Ndio, lakini tusamehe sisi, hatutarudia tena.
Tembea. Twendeni kwa mtemi.
Tusamehe bwana.
Twendeni kwa mtemi.
Hatutarudia tena yani, tunakuahidi wallahi tena.
Amka. Twendeni kwanza kwa mtemi.
Ndio, tena tutarudia tena mimi yani, tusamehe.
Kwa hivyo mlikuwa mnafanya ninyi mmezoea sana.
Mimi nakwambia wazi. Sitarudia tena mimi.
Twende kwa mtemi. Tutamwambia mtemi.
Tusamehe. Tusamehe, wala tutarudia tena nakwambia wazi.
Tembea, tembea.
Nakwambia wazi, hata nani mimi nimekwambia sitawahi rudia.
Twendeni. Pigeni magoti hapo, piga magoti hapo. Mtemi.
Kumejiri nini kwenye kasri langu?
Hawa nimewashika katikati mwa konde lako la juu wakifanya wizi wa matunda ya tufaa.
Nilishatoa onyo, sitaki na konde zangu. Naona nilishatangaza wazi kuwa konde zangu ziheshimiwe.
Mfalme Mtemi, tunakuomba utusamehe sisi, tulikuwa tuna njaa tukapitiliwa tukaingia kondeni mwako, ndio tukala tufaa zako mfalme.
Hivi nyinyi mlikuwa na njaa, ndio maana konde zangu mkaamua kuziingilia.